Jina lako kamili?
Emmanuel John Mzulani.
Na yani unatokea wapi?
Natokea kijiji cha Nzali, tarafa ya Chilonwa, wilaya ya Chamwino.
Okay. Okay, sawa. Kilichokuleta hapa leo AFM ni kitu gani?
Kilichonileta nimekuja kufuatilia nyimbo zangu ambazo zilipotea miaka iliyopita.
Zimepoteaje yani?
Hizo nyimbo zilipotea kipindi mimi nilikuwa sipo. Nilisafiri kwenda kutafuta hela ya kuweza kwenda kurekodi. Bahati mbaya natoka katika hali ya kutafuta hela. Nilivyorudi, jamani niliyomkabidhi nyimbo zangu nikakuta kishapoteza nyimbo. Nilivyomuuliza akakanusha kuwa hajui zilipoenda hizo nyimbo. Ikabidi nikae kimya.
So ulisema kwamba ulisikiza radio siku moja na ujua Alikiba.
Ndio.
Na baada ya kusikia pale ndo nani alikuita kwamba uje AFM kudai hizo nyimbo zako? Ni Alikiba ama mtangazaji wa kipindi?
Nilisikiliza kipindi Alikiba akanambia Malo aje AFM.
Kamwambia?
Malo aje AFM.
Yani wewe sasa. Hiyo ilitokana nini mpaka akasema Malo aje AFM? Yani
Alikuwa yani alitoa ni tangazo fulani alitoa.
We ulituma message kwenye radio.
Sijawahi kutuma message kwenye redio ya AFM, ila nasikilizaga redio.
Sasa kwani wewe Alikiba anakufahamu vipi?
Alikiba ananifahamu kimziki. Ila sijawahi kutana naye hata siku moja.
Sasa anakujuaje kimziki kwamba na hamjawahi kukutana?
Anajua kimashairi, mashairi nayoandika ndo ananijua, ndo maana alisema kuwa nije AFM.
Hiyo ni mwaka jana unajua eh? Mwaka jana, mwaka huu mwanzoni. Mwezi wa pili kama sikosei hivi. Yeah.
Alikuja kufanya show hapa Dodoma.
Ya Perugina. Sawa.
Perugina.
Sasa Alikiba umemwandikia ngoma ngapi?
Nyimbo zilikuwa nyingi sana.
Kwa mfano
Single Boy mimi mwenyewe,
uliandika wewe. Na nyingine ipi?
Aje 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 mimi mwenyewe.
Aje. Aje ya Alikiba umeandika wewe. Nyingine ni ipi? Nyingine ni ipi?
Nyingine
Ya Alikiba.
ya Alikiba, Lupe,
Lupela umeandika wewe pia.
mimi mwenyewe.
Umesema hujawahi kukutana na Alikiba.
Ndio.
Sasa umemwandikiaje hizo ngoma na umempatiaje hizo ngoma?
Hizo nyimbo zilipotea na sijui alivyozipata yeye hadi kuziimba.
Zilipotea mikononi mwako?
Nyimbo nilimkabidhi blaza wangu mmoja hivi. Hiyo blaza nilipomkabidhi nilienda kutafuta hela.
Umemkabidhi kwenye makaratasi ama umemkabidhi zikiwa zimesharekodiwa?
Nilikuwa naishi naye sehemu moja. Nilikuwa naishi sehemu moja. Nikamwambia blaza, mimi sasa naenda kutafuta hela. Nitakapopata hela nitaenda studio kurekodi nyimbo zangu. Kweli nikatoka kwenda kutafuta hela. Yaani nilivyorudi nikakuta nyimbo zishapotea. Nilivyomuuliza akakanusha kuwa hajui nyimbo zilipo.
Kwa wewe unahisi nini? Kaziba Alikiba ama braza yako kauza kwa Alikiba?
Yani hapo sina jinsi ya kumhisi mtu vibaya. Unaona? Kwa sababu Alikiba kaziimba naye blaza wangu kazipoteza. Kwa hiyo siwezi kusema Alikiba kaiba wala yule pale kaiba, wala yule pale kauza. Sina uhakika kamili kwa sababu nilimuuliza akanikanusha.
Sawa, na kati ya hizo tatu ambazo umetaja, ipi ambayo uliwahi kuirekodi?
Sijawahi kurekodi hata moja.
Hata moja.
Ndio.
Sasa uliziandika mwaka gani?
Mwaka 2011.
Mwaka 2011. Na tunafahamu Aje ni ya mwaka juzi kama sikosei. Juzi mwaka jana hivi. Lupela nayo hivyo hivyo. Nyingine ulisema Single Boy ndio ina miaka kidogo mingi iliyopita. Hujakutana naye na Alikiba hata mara moja.
Hata mara moja
Unamuona tu kwenye TV.
kwenye TV, ila ni siku moja, yani niseme mwaka jana ambayo nilienda Dar es Salaam. Kulikuwa na finali ya Dasi 100 kama sikosei.
Yeah.
Ilikuwa finali. Yeye alikuwa jaji. Nilimwambia mlinzi wake bwana, nahitaji nionane na Alikiba. Lakini ilishindikana kutokana na wingi wa watu. Sababu watu walikuwa wengi wanamfuatilia.
Kwa hiyo baada ya show kuisha ya dance aliingia kwenye gari na kuondoka.
Hamjaonana.
Hatujaonana.
Sasa ilikuwaje akasema kwamba bwana huyu Malo aje studio? Yaani aliguswa na nini? Alijuaje kama huko Dodoma na vitu kama hizo?
Kujua kuwa nipo Dodoma. Muda kwa
Na kama hakufahamu na we hujui nani amepoteza, unasikia umesikia tu Alikiba kaziimba, au sio? Sasa amejuaje kwamba hizo ngoma ni za kwako wewe?
Niliandika majina yangu.
Uliandika majina yako kwenye makaratasi.
Kwenye daftari, kwenye daftari.
Hizo ulisema 2011 ndio uliandika. Hiyo naona ni counter book.
Counter book.
Zipo humo hizo ngoma?
Hii muziki.
Hebu nione. Kwa hizo zote ni ngoma hizo.
Hizi nyimbo.
Ni zote umeandikia watu au umejiandikia mwenyewe?
Hapo hizo zote nimeandika mwenyewe.
Hebu nionyeshe aje mwaka ambao umeandika.
Umu daftari la hizi nyimbo ambazo zimepotea sina. Hizi ni zingine.
Kwa hizo ni zipi?
Hizi ni zingine.
Nataka aje ulipoiandika aje ni ndo hizo zimepotea sasa.
Zimepotea. Hizi ni zingine.
Hizo ni zipi sasa?
Hizi zingine.
Ni ukiachilia Alikiba, nani mwingine ambaye umesikia anaimba nyimbo zako?
Christian Bella.
Kama ngoma gani?
Na ni kama mama.
Ni ya kwako pia.
Niliandika mwenyewe.
Unajua kuna kuandika ngoma na kuna idea kufanana.
Ndio.
Isije tunaongea vitu vile ambavyo ni tofauti. Kuandika ngoma kwamba umeandika ngoma yako vile vile afu unasikia mtu mwingine ameimba. Lakini idea kufanana, mimi pia kuna ngoma nilishai kuimba na muimbia mama yangu, au sio? Lakini Christian Bella akaja kuimba nani kama mama kwa staili yake, lakini inamuhusisha nani? Mama.
Ndio.
Sasa wewe isije kaa ni idea tu zinafanana ukasema kwamba umeibiwa, kumbe ni idea.
Ni kweli. Yaani siwezi kuongea kitu ambacho ni cha uongo. Naongea kitu ambacho ni cha kweli.
Kwa hata verse ile ya nani uliandika wewe?
Mimi mwenyewe.
Ile ya nani ya Ommy Dimpoz. Unaikumbuka mashairi yake?
Mashairi. Mashairi hapa.
Hebu nikumbushe kidogo.
Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulioniuziaye ya kweli mamaye. Yeah.
Hivyo tu. Okay. Ya Alikiba aje mashairi yake unakumbuka?
Nakumbuka.
Ya verse ya kwanza.
Verse ya kwanza. Mcheshi na sauti anifanya na misi tu, mwambie asiogope, hadi ni kipenzi cha watu.
Kwa nini umesita hapo?
Hapo nimesita kwa sababu nilikuwa nimeandika tofauti.
Uliandikaje?
Ima.
Au uliandika imani kipenzi cha watu? Ile melody pia ni ya kwako ama melody ni ya Alikiba?
Melody kila kitu ya kwangu.
Ulikuwa unaimba hivyo hivyo kama ambavyo. Kwa hiyo ni mwimbaji vile vile.
Mimi ni mwimbaji. Na
Sasa hebu imbe ile aje ulivyokuwa unaimba wewe mwenyewe.
Kwa mimi mwenyewe.
Wewe ulikuwa unaimbaje? Imba, jiachie. Feel free, jiachie tu wewe. Ulikuwa unaimbaje aje?
Listen. Unasikia? Ni kweli unachoongea unaweza kusema niimbe, lakini hata kama nikiimba sawa, itawezekana, lakini isije ikawa kama uchonganishi.
Iimbe vile ambavyo ulikuwa unaimba, sio uchonganishi.
Kama hivi nilivyoimba yani. Tufanye kama hivi nilivyoimba. Tufanye kama tunaishi hapa.
Mimi nataka nikusikie wewe ulivyokuwa unaimba hiyo ili nipate ushahidi kamili kwa hiki ambacho nakiongea kwamba huyu kweli ni ya kwake.
Mcheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambie asiogope, imani kipenzi cha watu. Hapo naishia hapo kwa kweli.
Inaendeleaje kwa wewe ulivyokuwa umeandika?
Yaani jinsi ilivyoendelezwa na Alikiba ndio hivyo hivyo.
Ndio vile vile. Sasa swali langu ni pale pale, narudi pale pale. Kwa nini alisema wewe uje AFM Alikiba alipokuwa anahojiwa?
Kutokana yeye kama yeye Alikiba, isitoshe kanitafuta sana hapa hajanipata.
Anamtafuta mtu ambaye hajawahi kuonana naye wala hamjui.
Kabisa, ni kabisa kabisa kabisa.
Unahisi kwa nini amekutafuta?
Ametafuta kutokana na andika nyimbo ambazo ni nzuri.
Kwa akakutafuta ili uwe mwandishi wake.
Yaani nitafuta ili niwe naye pamoja, nifanye naye kama ni kazi, tufanye kazi, tuendeleze muziki.
Unahisi nani kamwambia wewe ni mwandishi mzuri?
Daftari ndio mwambia, sio mimi, wala sio mtu mwingine.
Sasa aliyelipeleka hilo daftari ina maana hajaongea naye chochote.
Alipeleka daftari, mimi kama mimi siwezi kumjua mtu aliyopeleka daftari kwa Alikiba. Unaona? Mimi kama mimi siwezi kujua mtu aliyopeleka daftari kwa Alikiba, ila kama Alikiba anaweza akajua nani alimpelekea daftari. Ila kwa mimi kama mimi kweli nasema kweli siwezi kujua.
Kwa hiyo unaamini kabisa Alikiba anajua wewe uko Dodoma?
Naamini. Naamini kweli Alikiba anajua kuwa mimi niko Dodoma. Ila kama kuna vitu ambavyo niliviandika katika nyimbo zote katika ile daftari, kama wakizielewa vizuri, wanaelewa kabisa kuwa mimi nipo Dodoma na ni mkazi wa Dodoma.
Sasa amini yaani kwa nini hujatokea kipindi chote hicho umetokea sasa hivi tangu Alikiba alivyosema uje umtafute?
Da, mambo mengi. Sawa, life imebana. Kwa maana sijatokea.
Kwa sasa nini maamuzi yako ama nini ambacho kimekufanya uje leo na nini ambacho unataka sasa wewe kama mtunzi wa ngoma hizo?
Maamuzi yangu mimi ninachohitaji tu kwa msaada wa AFM, nisaidie kukutana na Alikiba.
Kukutana na Alikiba. Ukikutana na Alikiba leo utamwambia nini?
Leo nitamwambia tu, nitamwambia vitu ambavyo labda ni vizuri. Siwezi kumwambia vitu vibaya vibaya.
Okay. Kwa nini hujataka kukutana na Christian Bella ambaye pia ameimba ngoma yako ambayo nani kama mama?
Nitakapokutana na Alikiba, wasanii wote nitakutana nao.
Nyimbo ngapi za Alikiba unazipenda?
Asilimia zote. Sinaga ubaguzi wa kubagua nyimbo hii mbaya mbaya, hamna, zote mimi nazipenda zote.
Kwa Alikiba ni msanii ambaye unampenda.
Sana.
Umefurahi yeye kukuibia hizo nyimbo zako?
Hajaniibia. Nikisema ameniibia nitakuwa nakosea sana. Yule pale hajaniibia nyimbo.
Ila
Nyimbo zilinipotea mimi katika mazingira ya utatanishi. Mimi sipo kuja kurudi katika utafutaji, narudi nikakuta nyimbo hamna. Kwa hiyo siwezi kusema Alikiba kaiba nyimbo. Alikiba sio mwizi. Hajaiba nyimbo. Labda ni mtu ambaye naishi naye, labda kama alifanya aliseme labda kama aliuza au alipoteza, labda ndio huyo, lakini siwezi kumsingizia mtu kusema kaiba nyimbo zangu.
Kwa hiyo humlaumu Alikiba.
Siwezi kumlaumu hata mara moja.
Ni yako kwamba ukutane naye. Kuna nyimbo ambazo umeziandika tayari kwa ajili yake, ukiachilia hizo ambazo zimepotea. Kwamba ukutana naye hizi ndio ngoma ambazo utampa Alikiba.
Nikutana labda tuseme kutana hivi.
Ipo ngoma yote ambayo umeiandaa kwa ajili yake? Maana Alikiba anatoa ngoma moja mwaka mzima. Pengine ni kukosa mashairi labda. Sasa wewe unao mashairi, kuna nyimbo yote umempa labda mwaka huu atoe ambao umeiandaa kwa ajili yake?
Kweli nyimbo atakapokutana na mimi nyimbo zipo. Atakapokutana na mimi nyimbo zipo, za kafanya kazi.
Nikumbushe mistari ya Single Boy.
Mstari ya single boy. I am single boy. Imala single boy. Umemkuta analia. Asi. Yeah.
Endelea, huu ni mstari mmoja tu. Kwa kila mtu anaweza akawimba.
Ni kweli.
Sasa mimi nataka uendelee hata verse nzima.
It's true leo tuongea, lakini hata kama nikiimba, sababu zile nyimbo niliziandika sikuzifanyia mazoezi. Mimi niliziandika kazihifadhi. Sawa. Kazihifadhi, muda wa mazoezi ulikuwa bado. Zilikuwa nyingi. Sema labda nyimbo ambayo nifanyaga mazoezi ni nyimbo mbili tu.
Ambazo ni
Sema hizo hajaimba Alikiba.
kaimba nani?
Kaimba Steve R&B.
Ipi na ipi?
Jambo jambo mama.
Ile pia uliandika ile.
Jambo jambo mama, habari gani nzuri sana. Ile pale niandikaga mwenyewe.
Serious.
Sure.
Nyingine ni ipi?
Nyingine One Love.
Ya Steve R&B. Ni ngoma ambazo unazipenda pia.
Sana pia ninazipenda sana.
Unazipenda kwa sababu kaimba Steve R&B au unazipenda kwa sababu umeziandika wewe?
Nazipenda kwa kuwa wamezitendea haki. Sawa. Wamezitendea haki. Wamezimba vizuri. Kwa hiyo nazipenda.
Anyways, kwa hiyo kwa nini unataka tu Alikiba au wengine wote unataka kuonana nao?
Sio Alikiba tu. Mi msanii yote kwangu mi fresh peace.
Kwa hiyo ongea basi chochote hapa kwa Alikiba, yani fanya kama unamwambia Alikiba sasa. Unamwambiaje?
Kama mwambia Alikiba, yani Alikiba mimi nahitaji kuonana na wewe. Sawa. Kama ikishindwa kuonana na wewe kwa kipindi kama hiki, ukiweza mimi sasa hivi naishi nyumbani kabisa. Nzali. Wilaya Chamwino, tarafa ya Chongoa. Ndo nyumbani kabisa. Nilikuwa nahitaji naone na wewe nifanye na wewe kazi. Na sio nifanye yani sio nahitaji nifanye na wewe kazi kwa kiroho safi. Sawa.
Kwa hiyo ukiachia mbali Steve R&B, Alikiba na Christian Bella, wengine nyimbo zako nyingine zipo umesikia kwa wasanii?
Wasanii? Mwana FA Dume Suruali.
Yako pia? Umeandika wewe hii?
Mimi mwenyewe.
Oya mano. Dume Suruali ya kwako ile. Mwingine nani?
Mwingine. Nyingi. Tufanye tuishie hapo.
Sawa.